Wanamtafutia kila aina yani ya sababu ili wamshushe, wanamtafutia kila aina yani ya sababu ili wamshushe.
Goja yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize, umeelewa? Hilo lipo wazi, umeelewa? Usipopingwa wewe una maajabu, umeelewa? Yani wewe kama upingwi wewe una maajabu. Mimi mwenyewe sometimes kuna watu wengine hawanielewi, na ndo pale ninapojiona kumbe mimi kweli mwamba. Kwa nini hawanielewi?
Inabidi atulie, aangalie maisha ya Konde Gang. Unaona, sio kubobwanya mara oh Harmonize alikoenda sijui anafanya hivi, kitu kama hicho hakuna. Inabidi atulie, aangalie maisha ya Konde Gang. Unaona, sio kubobwanya mara oh Harmonize alikoenda sijui anafanya hivi, kitu kama hicho hakuna.
Taspota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita.
Na sikufichi bro. Na sikufichi bro. Naongea mara tatu, sikufichi bro. Kwa anayejua mziki, anayeelewa mziki, asipoheshimu na kurespect Harmonize ametolewa wapi bro? Anasikitisha sana. Anasikitisha sana.
Harmonize anasikitisha.
Harmonize anasikitisha sana bro. Yaani kwa ambaye anatambua mazingira Diamond mziki alikotutolea mziki wetu, afu isitoshe 9 10, kwa anayetambua Diamond amemokota vipi Harmonize, kamsaidia vipi Harmonize. Sio Harmonize kuongea vile. Harmonize kaingia WCB ajui mziki kabisa. Na hapa Harmonize kwa ajui mziki. Kama unakumbuka, angalia clip ya zamani ya BSS. Nadhani umeitazama ile clip. Harmonize kwa anaimba nini pale? BSS sio mafala wale kuona vile bwana wewe hujui nenda. Sio mafala wale wanaangalia kipaji bro. Harmonize hamna kitu alikuwa anajua kuimba. Bro hajui kuimba, alikuwa hajui. Diamond amemchukua Harmonize 20 WCB, mdogo wangu tutafanyaje? Harmonize alikuwa anamtafuta Diamond, kampata Diamond kwa huruma na mazingira na maisha anayoishi dogo. Tunafanyaje? Tunasaidiana vipi? Akamchukua. Alivyomchukua dogo, tuondoke. Anamfundisha bwana, mziki unaenda hivi. Tunafanya hivi, tunaandika hivi, tunafanya hivi. Mziki una njia zake mdogo wangu. Shika hiki, shika hiki, shika hiki, shika hiki. Leo hii huyo Harmonize anatoka, anakuja kukuambia kila mtu ana riziki yake, sijui kila mtu ana haki. Yule amekutoa mbali bro. Ni kama babako na mamako nyumbani, kwenye kukuonya na kuonya, kwenye kukwambia na kuambia. Hivi leo hii Diamond na Harmonize kutoka isikasha kuwa kama babake. Anapokosea mtoto anatakiwa umwambie nini? Sitaki, hapana, umekosea. Kwa nini unafanya 1 2 3? Mbona mwanangu Kulu anaweza? Mbona wewe Doto unazingua? Umeona?
Lakini Harmonize kuongea haya mambo yote means kwamba yote ni ya kweli, kwa sababu Harmonize ni mtu mzima na Harmonize ni msanii mkubwa kabisa Tanzania.
Kama unaamini wewe umeonewa na upo utaratibu umeonewa, siku na kushtaki, ndio maana ikawepo mahakama, ikawepo kituo cha polisi bro. Umeona? Sasa kama ipo mahakama, ipo kituo cha polisi, ya nini ukaongee mbele za watu? Maana yake wewe umeshindwa kumheshimu yule mtu. Heshimu tu vile alivyokusaidia. Maisha magumu mtaani bro. Ugali mgumu mtaani, hali ngumu mtaani. Kuna watu wanahangaika, anajua anafanyaje. Leo hii Harmonize umeokotwa ukiuza kahawa, leo hii unakuwa Harmonize leo hii. Unaenda hata Marekani, una uwezo hata kufika Marekani. Alafu bado mtu aliyesababisha mazingira yako kufika huko, bado unamletea dharau eti mimi nataka nifute hata tatu yake na kuelekea, sijui nini, nateswa mimi, napigwa vita mimi nakali. Ya nini? Tengeneza mziki wako, fanya vizuri kwenye mziki wako. Afu uone kama watu wakusupport. Diamond ameanza vipi bro? Hamna nani alikuwa aseme Alikiba Alikiba, lakini Diamond aliongea kuhusu Alikiba chochote? Hajawahi ongea chochote. Diamond bro alikuwa anabaniwa. Mimi nakumbuka clip zote tunafuatilia, sio kwamba hatuoni na sisi. Tunafuatilia, tunaona. Clip za mwisho Diamond anafuatilia, wanakuja wanaleta, wanakuja viongozi wa management yake. Inakuja Diamond ameshabaniwa na media karibu zote. Inakuja media zake. Umeona management yake inakuletea bwana bajaji, una flash ndio. Tunakuuzia bwana mziki wa Diamond kama msikilize.
Kwa mfano ikitokea kwako ukifanyiwa figisu kama wewe, utanyamaza kusema?
Figisu unategemea na mimi bwana nilivogo. Mimi napima pande zote mbili. Naangalia mazuri yako wapi, mabaya yako wapi. Si binadamu bro. Kukosa kupo, yani mioyo imeumbwaga hivyo tu. Kukosa kupo of course, sio kwamba Diamond anaweza kaa 100% sana. Kukosa ndio kupo, afu kupatia kupo.
Sasa unaangalia, unapima uzito huku na huku vipi. Mimi naangalia kwenye positive bro, lakini ukishaangalia kwenye negative kila wakati negative negative, lazima uchekeshe. Yani kwanza hata jamii ambayo watu wanakuamini leo kesho, madili mengine Harmonize anaweza kashindwa kupata, kwa sababu anajua kuna leo na kesho tukishindana na huyu bwana kinachotokea ni nini, atatusema. Umeona, leo na kesho tukishindana na huyu bwana atatusema. Nani atakaye nani kwa sasa hivi unavyozani, nani anamwamini Harmonize sasa hivi? Kwa ule mdomo mdomo lopolopo eti mimi kana muda mrefu, nani atakaye amwamini amwambie bwana shika hiki shika hiki tufanye 1 2 3? Nani? Hakuna mtu atakayeweza kumwamini. Yaani yeye anahisi kama anajenga, kumbe anajibomolea kiupande wa pili. Mimi siwezi kumwamini mtu wa hivyo kwamba mtu ana kinyongo. Yaani kaa pembeni, fata. Mbona vipo utaratibu bwana, kuna 1 2 3 tukae. Bwana mbona mambo 1 2 3 yamezidi? Naamini hakuna. Na sababu ya yote Diamond nimesikia haikuwa ananibania. Haikuwa ananibania sijui ananiambia bwana sitaki kuongea na wewe, wewe unashindana na mimi. Na kweli hata ingekuwa mimi ningefanya vile. Harmonize kabadilisha pale maneno. Alichokuwa anakifanya Harmonize yeye, anachukua watu mitandaoni, ananunua watu, anawalipa hela ili mradi ashindanishwe yeye na Diamond. Mimi nipo, wewe upo ndani ya lebo yangu. Alafu baadaye unaanza kuwalipa watu hela. Unatengeneza msuguano ushindane na mimi, maana yake ili mradi tugombane, tushindane, si ndio? Umeona? Diamond nini ameshindwa kujitoa kwa Harmonize? Harmonize anadai oh, mimi wamenitolea, wamelipia karibu nyimbo 9 toka nipo kwenye lebo. Nini project ya nyimbo ya kwanza Diamond alikuwa anatoa project kabla Harmonize yupo, na jinsi alivyokuwa anabaniwa na misukosuko aliyopitia. Umeona? Diamond ameeleza yote, lakini Harmonize leo hii ndugu yangu ana fadhila ana nini. Na mimi sikufichi mambo haya bro, hayafichikagi. Hayawezi kufichika hata siku moja kamwe.
Moto umewaka sasa, Harmonize kawasha moto sasa rasmi kabisa.
Kamwe hayawezi kufichika bro, hayawezi kufichika. Itafika hatua yeye mwenyewe atakuja aone, atakuja apige magoti kwa miguu kutambaa, aseme.
Vita ni kubwa hii.
Na Diamond mimi ninachomuomba Mwenyezi Mungu, ana mdomo asemi afanye nini. Watu wanavyodai bwana ana figisu za chini chini, hana mambo haya. Yanachojali kwamba anapata vipi riziki, familia zake zinaenda vipi, mipango yake inaenda vipi. Sasa leo hii na kesho Diamond atashindwa kumsaidia na mtu mwingine kama ndo hivyo. Umeona? Na watu wengine basi wamuogope Diamond kusaidiwa. Wangapi wanataka wasaidiwe na Diamond? Wakishindwa na nini kulingana mazingira ndo wanaenda kulopoka. Bwana Diamond kafanya 1 2 3, 1 2 3. Hicho ndo anachotaka kuharibu bro. Lakini na kwa mazingira wanayotaka mimi sikupenda. Wapenzi, kwanza ningependa kushauri hata mashabiki wenzangu. Mambo anayozungumza Harmonize, sisi kama mashabiki tusichukulie maanani hivyo kwamba yapo ndo yalivyo. Unajua sisi watazamaji na nini, kuna time kwetu tunapenda haki, namna asiyetaka haki, namna asiyetaka kunyonywa. Umeona? Lakini tuangalie upande wa pili. Umeona amemnyonya kivipi na kwa nini? Maneno yake ukijiuliza sana upate jibu. Kwa nini alikuwepo? Na kwa nini aongei mnyonyaji? Diamond angekuwa mwongeaji angeshazungumza. Umeona? Mashabiki wapende kuangalia katika positive way, wasipende kuangalia bwana 1 2 3. La sivyo tunaweza leo na kesho wakatengeneza figisu kubwa, mpasuko mkubwa, tukampoteza msanii ambaye tunamtegemea sisi. Umeona? Na taifa likatengeneza likakosa mtu muhimu ambaye anaingiza kipato kwa kiasi kikubwa kwenye taifa letu. Hayo ambayo ndio hatutaki sisi. Kama anaona yeye Diamond sisi na Diamond naamini anakaa kimya. Sio mwongeaji sio nini. Mimi naamini natakaa kimya. Sasa wasiendelee na hizo chokochoko. Umeona? Na mazingira yao tushashtuka kama mashabiki, tunajua sio mmoja, sio Harmonize peke yake. Na ndio maana kuna mazungumzo alikuwa anazungumza jana, sio Harmonize peke yake. Wote kuna robo tatu ya watu wako nyuma wanahangaika wamwangushe Diamond kimziki. Anguki bro. Shatengenezaga mizizi. Mimi naongea tena na wanaonisikia wanisikie. Najua wananisikia na wanisikie. Aanguki. Mimi naongea leo kesho aanguki yule jamaa.
Mondi.
Hawezi kuanguka leo kesho, ni mtachekesha tu. Maana ashatengeza mazingira yake paka nje. Haya, zingueni ndani afu mimi bado nje natusua. Zingueni wapi, mimi bado natusua. Na bado mashabiki kindakindaki, mimi naamini anayempenda mtu ukimpenda unampenda tu. Haijalishi kafanya nini. Afu mwisho wa siku naamini kweli sifa kumpenda mtu wangu iko hivi. Watu wengine wanaweza kusema yule bwana ameongea ametumwa, sijui. Mimi Diamond anijui bro. Hajawahi niona na sijui kama atakuja kuniona, sijui. Anijui, lakini mapenzi yangu tu binafsi. Kama shabiki wa kweli nampenda, namkubali, naongea leo hii, nakubali lolote litokee. Mimi nimeongea kwa sababu kuna baadhi ya mengine nimeongea makubwa.
Kuna baadhi ya watu watasema yule finyia kwa ndani, wale ndio wanaotengeneza chokochoko na nini, wanawapa nguvu wenzao. Mimi bro naongea liwalo na liwe, mimi kama shabiki wake namwamini, nipo leo, kesho atakufa kwa sababu ya Diamond Platnumz. Namwamini na mkubali, liwalo na liwe. Umeona bro? Yeah, mazingira hapo hivyo kaka. Leo hii bro, hebu nikwambie kitu kimoja. Napenda kuambia na watu wengine. Leo hii bro, Diamond kufikia pale angekuwaga anasema sitaki lebo, sitaki nini. Si wanaamini kwamba kupitia lebo anafaidika kupitia wasanii wake. Diamond angesema sitaki lebo, pesa yangu mimi mwenyewe najisimamia na nitafanya mabiashara yangu mimi mwenyewe, niwe na hela zangu mimi mwenyewe. Wangesema nini? Anashindwa. Akiposti kitu biashara. Leo hii anasema Pepsi Pepsi, kila mtu Pepsi. Hamna asiyesema Pepsi. Akisema Iteli, oh yeye Iteli. Akitangaza marangi yake yale, kila mtu lake. Yeye anashindwa kufanya mabiashara hayo akawa mkubwa. Anashindwa kufungua maduka makubwa ya nguo, anashindwa kufungua mabaa makubwa akauza. Ashindwi, lakini anajua kwamba kuna watu naweza nikasaidia afu mambo yakawa makubwa zaidi. Lakini Diamond hafaidiki chochote sana na wale wasanii.
Wanamtafutia kila aina yani ya sababu ili wamshushe. Wanamtafutia kila aina yani ya sababu ili wamshushe.
Goja eh! Yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize, umeelewa? Hilo lipo wazi, umeelewa? Usipopingwa wewe una maajabu. Umeelewa? Yaani wewe kama upingwi, wewe una maajabu. Mimi mwenyewe sometimes kuna watu wengine hawanielewi na ndo pale ninapojiona kumbe mimi kweli mwamba. Kwa nini hawanielewi?
Inabidi atulie, aangalie maisha ya Konde Gang. Unaona, sio kubwabwanya mara oh Harmonize alikoenda sijui anafanya hivi, kitu kama hicho hakuna. Inabidi atulie, aangalie maisha ya Konde Gang. Unaona, sio kubwabwanya mara oh Harmonize alikoenda sijui anafanya hivi, kitu kama hicho hakuna.
Taspota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita.